إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يسوق بقرة له قد حمل عليها، التفتت إليه فقالت: إني لم أخلق لهذا، ولكني إنما خلقت للحرث. فتعجب الناس وقالوا: سبحان الله، تعجبا وفزعا، أبقرة تكلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني أؤمن به وأبو بكر وعمر. متفق عليه. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wakati mwingine alikuwa akikaa na masahaba wake akiwahadithia na kuwaelezea mambo yaliyotokea katika umma waliopita. Wakati mwingine akiwaelezea mambo ya ajabu kama kisa hiki alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja aliyekuwa na ng'ombe akampanda yule ng'ombe kama anavyopandwa farasi na ngamia, akawa amchapa yule ng'ombe atembee. Yule ng'ombe alipokuwa iwachapwa, iltafatat ilayhi faqalat, akamtizama yule bwana kisha akamwambia, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya hicho unachonifanyia. Sikuumbwa mimi ili watu wawe wanipanda kama mfano wa punda na farasi na ngamia. Walakinni inma khuliqtu lilharth, lakini mimi nimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kazi kubwa ninayoifanya ni kulima. Waliokuwa wamekaa wakashangaa, vipi ng'ombe atazungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi naamini hilo pamoja na Abu Bakr na Umar. Ibadallah, katika hiki kisa kuna jambo muhimu sana atakikana Muislamu apate mazingatio. Tizama ng'ombe, pamoja na kuwa ni mnyama ambaye leo kama mmoja wetu ataitwa ng'ombe atakasirika, lakini alikuwa ajua malengo kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu. Inni lam ukhlaq lihadha, akamwambia yule bwana, mimi sikuumbwa kwa sababu ya kile unachonifanyia, walakinni inma khuliqtu lilharth.
La ajabu upate mnyama kama ng'ombe amefahamu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba, umpate mwanadamu aishi katika huu ulimwengu bado hajajua ni kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu. Na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo akalizungumzia kwa maneno makali. Wale waliokufuru, hii ndiyo hali waliokuwa nayo. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza na kuweka wazi katika kitabu chake, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, kuwa hatukuziumba mbingu wala ardhi kwa sababu ya mchezo na upuzi. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hivyo ndivyo wanavyodhania wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuziumba mbingu na ardhi kwa sababu ya mchezo. Kuna malengo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na watu na kuwaleta katika huu ulimwengu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika kitabu chake hikma na sababu ya kuwaumba majini na watu na kuwaleta katika huu ulimwengu. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada wanazozifanya. At-tauhidu ibadallah ndiyo malengo na sababu ya kuumbwa majini na watu, pamoja na kuwa wengi katika wanadamu malengo haya hawakuyatekeleza na kuyafuata. Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume wake mmoja baada ya mwingine. Da'wa yao kubwa waliokuwa wakiwalingania watu ni katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa aliyowasikilizisha watu wake, ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu wangu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo ilikuwa ni sababu ya kutumilizwa kwa umma wao. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa hakika wallahi tumetumiliza katika kila umma mtume. Malengo yake kutumilizwa mtume yule ni watu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wasimshirikishe na chochote. Ibadallah, yasikitisha leo umpate Muislamu lengo kama hili bado hajalifahamu. Na ukitaka kujua udhaifu tulionao sisi leo, kuna maswali nitayaachia. Jiulize ndugu yangu Muislamu, ikiwa huna majawabu, kuna dharura ya kukaa chini na kuisoma tauhid na kuhudhuria katika vikao vya ilmu ambavyo ndani yake usomeshwa tauhid. Leo twapata tabu kuwakinaisha baadhi ya Waislamu kuwa haifai kuomba maiti. Imefikia wakati wapata tabu kumweleza Muislamu kuwa dua anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Wakati Quran imezungumza mara ngapi katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu ibada ya dua, bali mitume wa Allah mara nyingi walikuwa wakipambana na watu wao katika shirki kwenye jambo hilo, lakini ni kwa sababu ya watu kuwa mbali sana na kuifahamu tauhid. Ibadallah, jiulize mwanzo, je, wafahamu ma maana la ilaha illa Allah? Ni nini maana ya la ilaha illa Allah ambayo ni sababu inayotufanya mimi na wewe kubakia katika Uislamu? Je, wajua la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Jiulize tena. Kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya ni sababu ya kumtoa katika Uislamu, ikachangua la ilaha illa Allah anayoitamka. Je, wasijua sababu hizo? La ilaha illa Allah ina masharti yaliyotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wayajua masharti ya la ilaha illa Allah? Na mengi na mengi katika maswali kwenye huu msingi adhimu wa Uislamu. Ikiwa huna jawabu, ndugu yangu Muislamu, ni hatari sana, kwa sababu maswali ya kwanza utakaoulizwa kaburini, man rabbuk, ni nani Mola wako? Na suala hili kulijibu katika huu ulimwengu ni sahali, lakini ndani ya kaburi ni mpaka upewe thabati na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uliishi vipi katika huu ulimwengu na la ilaha illa Allah. Haya maswali tuliyouliza, kaa chini ndugu yangu Muislamu, unapofika nyumbani jiulize, je, majawabu yake ninayo? Ikiwa huna majawabu, basi kuna haja kubwa ujishughulishe katika kuhudhuria vikao vya ilmu, usome na ufahamu majawabu ya haya maswali tuliyouliza. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.